Yes, good evening. This is Plain San Felix, and I welcome you to Kenya News Alert TV. Here I am with my friend by the name.
I'm Isaac Otieno, the Secretary General Bunge la Mwananchi.
Karibu sana Isaac. What maybe do you have new unaweza taka wananchi wakusikize?
Niko na vitu mingi sana wananchi wasikie. Na nataka kuanza na mambo vile zinatokea kutoka jana kuhusu William Ruto na timu yake. Timu yake ya UDA na part of ODM ambaye wale wamekula pesa zetu. Yeah. Kawaida tunajua serikali ya Kenya ni serikali ya uongo ikiongozwa na kiongozi wake ambaye ni William Ruto. Jana alikuwa anaahidi watu maneno ya machapati. Chapati tutakuwa tunakula milioni 1 kila siku. Milioni 1 kila siku. Chapati ndio itakuwa mvua kwa nchi yetu, barabara itakuwa chapati, roof za manyumba zitakuwa chapati, kitanda itakuwa chapati, kila kitu itakuwa chapati. Sababu chapati milioni 1 kila siku. Hey, my friend, hata kama tuko wajinga, enye uongo pia saa zingine inakuwa na limit yake. Rais wetu amekuwa muongo zaidi. Yani ametuchokesha na uongo. In fact, right now hakuna mtu yoyote ambaye anachukua rais kuwa anaweza sema kitu important, kitu serious. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza chukua Mr. Ruto serious. Ukiona anadanganya maneno ya chapati, maneno ya Nairobi River. Yani na anasahau hii Nairobi River alianza kuongea a year ago. Bado anaiongelelea bado. Yani hata kama tuko wajinga wa Kenya, tuko wajinga namna gani? Kitu ingine nataka kusema, heckling ambayo imefanyikia Dr. William Ruto, bado vile nilisema kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ile ilikuwa tu kugota, ilikuwa tu kionjo. Ya William Ruto bado hii pia ni kionjo. Tunataka kuembarrass these two leaders hadi watambue hawana maana kwa hii nchi yetu tena. Raila Amolo Odinga tumemheshimu zaidi kwa zile vitu zote ambaye amefanyia nchi, lakini amekuja kuziharibu zote, hata tutazisahau. Sababu ya kuungana na huyu mtu ambaye yeye mwenyewe alisema hata tukipatia Ruto miaka 100 hakuna kitu William Ruto atabadilisha. Je, ameona nini Ruto atabadilisha? Ni kubadilisha uwizi ama kubadilisha ukora ama kubadilisha nini kwa nchi?
Kuna wale watu wenye wanasema aje kuungana kati ya William Samoei Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga, ungepatiwa muda kidogo wangedeliver. What can you say about that?
Ati nani angedeliver? Nani angedeliver? Nani
Wanasema wapatiwe muda kidogo. Si unaona sasa ndio wameungana vizuri. Wakipatiwa muda kidogo wanaweza deliver.
William Ruto wakati aliingia uongozini alisema within 100 days anabadilisha vitu. Anabadilisha vitu. Sasa ni 2 years. Amebadilisha nini? Tena Raila Amolo Odinga tena apewe muda wabadilishe nini? Na Raila si hayuko kwa serikali. Wabadilishe nini? Wabadilishe kuiba ama wabadilishe kunyakua mali zetu za Kenya?
Haya, sasa waambie jambo kwa hao wenye wanasema kitu kama hiyo, labda maybe kuna information yenye hawana yenye na convince wanaongea kitu kama hiyo.
Mimi nataka kuambia Wakenya, there is nothing William Ruto will deliver to us. There is nothing William Ruto will change within these 2 years ambaye amebakisha. Hizi porojo ambaye tunaambiwa kila siku tupeane nafasi, tupeane muda, tupeane nini, tumechoka nayo. Wacha achukue hizo pesa anachukua, aibe zile anaiba, aende.